Mawe.
Na wadau wa boxing, niko na moja ya bondia atakaye kwenda kuonesha vitasa siku ya tarehe 28. Ataenda kujitambulisha majina yake na atasema siku ataenda kucheza na nani. Mambo vipi?
Poa bwana, jina Deo Samuel hapa Punch to Punch, nadhani sio mgeni kwenye midomo ya watu, kwenye vichwa vya watu sio mgeni. Naenda kucheza na Francis Miyeyusho Chichi Mawe mwezi wa 11 tarehe 28 nakutana na Chichi Mawe. Nadhani mimi siongeagi sana, nimewachia nyinyi mashabiki wangu, najua mjaniona siku nyingi, kazi kazi, dua.
Jimu yako iko wapi?
Nipo kwa mzazi, respect.
Kwa hiyo tuambie, maana kuna muda mrefu sana kabla ya pambano.
Yeah.
Ratiba yako mazoezi itakaaje?
Bwana, mimi ratiba yangu siwezi nikaongea sana kwa sababu sisi kazi zetu zinaonekanaga ulingoni. Kwa hiyo kuhusu ratiba ya mazoezi hiyo siwezi nikaitaja ni hapa tunafanyaje, lakini tutakuja kuonana pale pale ulingoni.
Unamwambia nini mpinzani wako?
Afanye mazoezi. Mimi namheshimu mkongwe brother, lakini afanye mazoezi. Na yeye mwenyewe anajua mimi kazi yangu vizuri.
Kwa washabiki zako siku wategemee nini?
Waje kwa wingi, tuwategemee ni ushindi tu. Tujai kumwangusha mtu, ushindi.
Wanasemaga ikiwaga ndo kipindi hiki cha kusaini saini nani mikataba kwa ajili ya tarehe 28. Watu wengi sana wanakuwaga wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwako imekaaje?
Mganga Mungu. Mganga pandi ulingoni pale, mganga Mungu. Hey, mazoezi ngumi hazina mwenyewe, ngumi mwenyewe mazoezi. Ukifanya mazoezi tutaona juhudi, kwa sababu ukipanda tembele utavuna tembele. Ulichokifanya mazoezini ndio tutakiona ulingoni pale.
Wakaribishe mashabiki zako siku ya tarehe 28.
Bwana, njoeni kwa wingi. Nadhani mnanijua mimi kazi yangu Deo Samuel, punch to punch, never die. Mtakuja kuona kazi na mimi siongeagi sana. Sisi waimba mipasho, kazi itaonekana ulingoni.
Huyo ni Deo Samuel, tukutane naye siku ya tarehe 28 akiwa ulingoni. Je, alivyovisema atavifanya kweli? Mimi ni Miriam Kefas kutoka Medani TV.